Sasa sisi tunajipanga, tunashukuru sana bosi wetu juzi kaja kuzungumza na vijana hapa, kaboresha timu yake vizuri, na sisi tunajiandaa vizuri katika uwanja wa Maisara hapa mazoezi. Nashukuru sana vijana wanapokea vizuri mazoezi yetu, wako vizuri, na kubwa zaidi tunajiandaa ili kufanya vizuri katika mchezo wetu ambao wa mwanzo wa na Chipukizi tarehe 3. Hilo na tulilifanya hilo, tulijaribu sana kuwapa programu za mazoezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inaonyesha juzi tulivyoanza mazoezi tumefanya test hapa, inaonekana wame perform vizuri katika hiyo programu ambayo tumewapa. Katika mazoezi yetu hapa tumewapa na tumewaona wako vizuri, na zaidi hapa sasa tunajiandaa kuweka kambi rasmi manake ili kujiandaa na safari ya Pemba kesho kutwa.
Tumeona katika mechi ambazo zimepita hizo 20 za nyuma, timu ilikuwa inacheza lakini ilikuwa na uwiano mdogo wa kufunga mabao, lakini ilikuwa na kuruhusu. Tukiangalia katika difference inawezekana tukaweka kwa interval ya goli moja moja katika kila mechi. Hii umepangaje kitactical lakini pia kiufundi zaidi kuhusiana na kuboresha katika maeneo?
Unajua tatizo la mwanzo la timu yetu ilikuwa ni finishing. Ilifika sehemu mpaka tukaboresha ikawa ma striker wachezaji wetu walikuwa wana perform vizuri na tunafunga vizuri katika magoli. Lakini sasa katika kipindi hichi ambacho tumekuwa nacho sasa hivi imekuwa defensive haiko vizuri. Kwa sababu ukitazama tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga, nafikiri tumefungwa magoli mengi. Sasa kubwa zaidi sasa hivi tumeanza mazoezi kujaribu sana kuiboresha sehemu yetu ya ulinzi ambayo itakuwa ni kitu cha mwanzo kabisa, kwa sababu katika mechi za ligi zinavyokwenda, kutokana na ligi ugumu wa ligi hii, ni afadhali katika mechi ya ligi kutoka draw kuliko kufungwa. Sasa tunaiboresha sana madefender ili wawe vizuri, wa perform vizuri, communication iwe nzuri, ili wajipange, ili tusiweze kupoteza mechi moja kwa moja bwana.
Mwalimu, mnaingia katika mashindano ya Muungano Cup na miongoni mwa kikosi chenu tuliona kuna ingia toka ingia toka ya wachezaji. Sasa mnakwenda kwenye mashindano mapya ya Muungano Cup. Taswira, akili, lakini pia kiufundi, wewe kama mwalimu umejiandaje kuhakikisha kwamba wachezaji wako unawapa chakula bora cha kimbinu ili kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano?
Ndio maana tumejaribu kuzungumza na bosi wetu atupatie hata kama ni siku 5 tuwe kambini kwa pamoja ili kuweza kuwa wale vizuri, wapumzike vizuri na tu perform vizuri katika mazoezi, kwa sababu mechi ambayo tunacheza za Muungano ni timu kubwa sana. Timu hizi nne za juu ni timu ngumu sana na wenzetu wako wazima sana kwa kila sehemu, manake kifiziki wako vizuri, kitekniki wako vizuri, mna professional wamo wengi sana mule ambao wazuri. Timu zote nne nzuri, Simba nzuri, Yanga nzuri, Singida nzuri na Azam nzuri vile vile. Sasa kubwa zaidi sasa tunajipanga kujiandaa vizuri ili akili zetu zote kujipanga mbali ya ligi na mechi ya FA, lakini mechi vile vile ya Muungano kujipanga vizuri kukabiliana na timu hizo ambazo ni ngumu sana kwa Tanzania yetu na Afrika vile vile.
Unahisi ligi ya Zanzibar ina tofauti gani na ligi ya Tanzania bara mpaka kusema timu za kule zetu kidogo ziko vizuri?
Unajua wenzetu kule financial iko kubwa sana wanapata. Si hapa maslahi ni madogo sana ambao wachezaji wetu wanapata. Wenzetu kule ukifanya mahesabu maki mpaka ligi inamalizika, tangu ligi inaanza mpaka inamalizika wako kambini. Sasa wale wanakuwa wako vizuri sehemu zote, wanakula vizuri na wanafanya mazoezi vizuri na wanapumzika vizuri. Tofauti na Zanzibar. Zanzibar mchezaji akifanya mazoezi asubuhi hapa umpati mpaka siku ya pili mazoezi vile. Sasa inakuwa shida sana. Na kifiziki wenzetu wako vizuri, wanapata gym nzuri kule. Kama nilivyozungumza, unajua pesa ndio kila kitu. Mpira ni pesa bwana. Ukiwa na pesa kila kitu utafanya. Kwa sababu kama hapa pengine tunataka twende kwenye gym lakini tunashindwa kwenda katika gym. Tunataka tule vizuri, mtu anashindwa kutokana na pesa inakuwa hawako vizuri kifedha manake. Sasa kubwa zaidi wenzetu kule wako vizuri kwa sababu wametimia kimpira hasa manake. Wako vizuri kwa kila kitu. Ndio kitu ambacho inafanya wenzetu wawe bora zaidi katika Tanzania bara na Zanzibar. Lakini vile vile Kizanzibari ukitizama sawa wachezaji wa Zanzibar wako vizuri, wana skill nzuri sana. Kubwa zaidi maslahi ndio kitu ambacho kinatu kutokana hata kama hawa wadhamini wetu pesa ambao wanatoa ni pesa ndogo sana. Kama nafikiri kama angetokezea wadhamini wengine zaidi wakasaidia wakaboresha hii pesa, timu zilikuwa zinapata pesa nyingi, nafikiri tungefika katika sehemu kama wenzetu wa Tanzania bara.
Yes, mwalimu, tumalizie na swali la mwisho, neno lako kwa mashabiki wa Mwembe Makumbi City lakini pia kwa viongozi wa Mwembe Makumbi City.
Kwanza viongozi wetu naomba waendelee kuwa karibu na wachezaji, kuwaboresha kwa kila hali. Nashukuru sana bosi wetu yuko karibu na timu, yuko karibu na wachezaji na viongozi wengine vile vile na wapenzi wetu na wadau wetu. Nafikiri vile vile waendelee kuwa karibu na sisi kwa sababu hii ni timu yao. Wasisuse wala wasikimbie, waendelee kutushangilia.
Na tunapokea ushauri wao ambao utatusaidia ili kufanya vizuri katika hizi mechi 10 ambazo zimesalia.
Malengo ya Mwembe Makumbi City baada ya msimu kabla ya msimu kutamatika?
Kwa ligi sasa hivi lengo letu kuingia katika top 4, kwa sababu faida ya top 4 unapata kushiriki katika mashindano, inawezekana pengine kombe la Mapinduzi na kombe la Muungano vile vile. Na lengo la kushiriki mashindano haya na nifikiri ni wachezaji wetu kupata nafasi ya kujitangaza na kujiuza vile vile. Kama msimu uliopita tumecheza kombe la Mapinduzi, nafikiri Musa Hilali kaingia katika timu ya TRA kachukuliwa. Sasa nafikiri ukifaidika katika kuingia katika top 4, nafikiri utapata mashindano hayo na utapata kuonekana. Ndio kubwa zaidi ambalo tunagombania. Na lengo la jingine zaidi ni kujipanga vizuri katika FA, kushiriki vizuri na kuchukua katika kombe la FA ili kupata mashindano ya kimataifa vile vile.